UBABE wa kisiasa ukiendelea kushuhudiwa baina ya naibu wa rais Rigathi Gachagua na Ndindi Nyoro katika maeneo ya Mlima Kenya. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ameweka bayana kuwa amekuwepo kwa muda mrefu katika siasa za Kenya na pia kuyapitia mengi tangia wakati wa Rais Moi, hivyo haogopi lolote wala yeyote katika uongozi wa Kenya na hasa siasa za urithi.
Mimi nilikuweko wakati ya Moi, nimekuweko wakati ya Kibaki, nimekuweko wakati wa Uhuru, niko hapa. I have seen many things. Hata hii maneno watu naongea successions, vijana wanitafute niwaambie vile naendanga. I have been in every succession. I have been in every succession. I was in the Moi succession. I was in the Moi succession. I was in the Kibaki succession. I was right inside the Uhuru succession. And God willing, I'll be around in the Ruto succession. So I have seen many things and I know many things. And I will remain true to the president and to this country. And I always say the way things, in my view, should happen. I could be wrong, others could be right, but I'll try to say my piece. Mimi niseme mambo ya
Viongozi kadha kutoka eneo hilo na pia maeneo mengine nchini wamejitokeza wazi na kuwakashifu viongozi wanaonekana kuendesha siasa za urithi hasa wa eneo la Mlima Kenya.
Viongozi wote kama sisi, kama mimi na wengine wote na watoto ambao tumekuja kuongelesha leo katika shule hii, ni vizuri tuwe na ndoto. Na ndoto ya maisha ni kitu ya maana sana. Mimi niko na ndoto yangu in future. Na kwa hivyo ile mimi nasema ni kwamba nimesikia waheshimiwa wengine ambao wamezungumza, viongozi wameruhusiwa kukuwa na ndoto. Lakini ukiwa na ndoto ni ndoto ikuwe kwa kichwa, tupange ndoto yako vile future yako itakuwa. Lakini wakati wa kazi tufanye kazi ndoto ikiwa ndani ya kichwa. Tusiweke ndoto nje. Sisi Kisii tunajua ukizungumza juu ya ndoto maneno inaharibika. Ndoto ni mzuri, hata mimi niko na ndoto. Niko na ndoto, wewe unaweza kuwa naibu wangu. Kwa hivyo ndoto inaruhusiwa.
We are still solid behind His Excellency the President and yourself. You are our leader in the region. Now we cannot afford to speak, to read from 2-3 scripts. We speak one language, but the scripts can be 3, 4.
Chini ya uongozi wa Rais William Ruto na naibu Rais Rigathi Gachagua, eneo la Mlima Kenya limeraiwa kuungana kwa pamoja ili kuhakikisha kuwa wanaongea kwa sauti moja na pia kuhakikisha kuwa shughuli za maendeleo zinafanikiwa.
The minute we begin to get divided, even before we've achieved the agenda we had for our people, we'll be in a lot of trouble. I've heard tumekuwa want to kuwe careful. We are a great region, populous, our needs are not yet met. Let's meet those needs, then we can talk other things later. But for now, we stand fully behind His Excellency the President of the Republic of Kenya and the Deputy President, who is also the Deputy Party Leader of UDA Party, to say that it is time for us to make sure we deliver what we promised the people of Kenya and of Mount Kenya.
Aidha, Ndindi Nyoro amemhakiki naibu wa rais kuwa yuko kidete nyuma yake na serikali ya Kenya Kwanza kutekeleza matakwa na maono yao kila kuchao.
We continue saying that we offer the president and you, the deputy president, our unconditional support as you serve the people of Kenya.
Fredrick Wambua, Undugu TV.